Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Team Zari bwana, na wao pia wameamua kutia neno kuhusiana na issue ya Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu, kwa sababu sasa hivi limekuwa gumzo kweli kweli, eti wanasema Wema Sepetu yuko anazurura kwa ziara ya kiserikali, wakati Hamisa Mobetto yeye anazurura kwa pesa yake mwenyewe. Watu wanasema eti Wema Sepetu wamesafirishwa kama ng'ombe, lakini Hamisa Mobetto kasafiri kwa pesa yake mwenyewe. So wanasema Hamisa sasa hivi ni mwanamke mwenye nyota sana kuliko mastaa wengi karibia wote hapa Tanzania wa kike, kwa sababu yeye ni anajihudumia mwenyewe kwa safari ya gharama kubwa kweli kweli, anaenda kufanya mashopping huko ya mabrandi, Magucci, ma Versace, manini, unajua zile, lakini hao wengine hawawezi vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanasema Hamisa kashapiga tambo vibaya. Sasa Team Zari wamekuja na kusema kwamba utamfananishaji Wema Sepetu aliyesoma International School of Tanganyika na aliyesoma sekondari ya kata Tabata. Anasema itoshe kusema tu kwamba Wema alikuwa ni mtoto wa Balozi Isaac Sepetu. Elewa neno Balozi Isaac Sepetu. Je, huyu Hamisa Mobetto wenu alikuwa ni nani? Kwamba utamfananishaje Wema Sepetu mtu aliyesoma International School alafu International School of Tanganyika alafu na mtu aliyesoma shule ya sekondari ya kata Tabata. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba hiyo yote ni kwa sababu ya watu walioko semina, sio? Yakaja akasema sasa walioko semina kwa udhamini wa serikali ni tofauti na kudanga mahotelini kuwatafutia kina Mbappe, kuwatafuta kina Mbappe huko. Huyu akaja akasema kwamba heka heka nyingi sana jamani. Anasema kwamba sawa, akanyosha mikono juu. Anasema ila nyota ni zero kabisa. Wewe nyota hawanaga wenye nyota hawanaga mihangaiko kama ambayo Hamisa anafanya. Unaona bwana, so huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto ni zero nyota, ana nyota hola, hana nyota. Kwa sababu huyu hapa anaamini kwamba wenye nyota hawanaga mihangaiko kama ambayo Hamisa Mobetto anahangaika. Sasa sijui Hamisa anahangaika wapi jamani? Hamisa anahangaika wapi jamani? Huyu akaja akasema kwamba nani kakwambia kama hana nyota? Anasema wewe unataka kumchezea Mobetto eti? Akaja akasema kwamba wewe mwenye nyota imekufikisha wapi? Anasema kwamba zaidi ya kudanga tu. Kwa sababu kwamba nyota gani unaizungumzia? Yeye ndo msanii wa kike wa kwanza Tanzania mwenye followers wengi, hiyo sio nyota. Anasema kwamba hivyo unavomuona kwamba hivyo unavomuona anafuatiliwa na watu wengi zaidi. Unataka nyota ya kupendwa na mbwa au? Akaja akasema pia kwamba nyota ni kufanya vitu nyota ni kufanya kitu kinachokubalika. Alijaribu uigizaji wapi? Akajaribu usanii wapi? Nyie mnafikiri badala ya kumtetea huku Insta mngemsupport YouTube nyimbo zake sizingeenda? Akaja akasema followers na akitoa ngoma YouTube viewers hazifiki laki. Anasema huo si unafiki. Anasema kwa nini msiende kumsupport huko YouTube kama kweli mnampenda? Akaja akasema pia kwamba shikamo nyota, Hamisa Mobetto ana nyota bwana kuliko huyo Wema Sepetu. Akaja akasema we utakuwa umjui Wema Sepetu wewe. Anasema nenda kaulizie au nenda Google kasome profile yake. Kwa sababu kwamba najua tu kamshununu ketu kako na Kelvin Dubai. Akaja akasema kwamba ila kweli bwana Hamisa she is so classy na anaishi kistar, wish asiwe tu chawa wa. Akaja akasema pia kwamba da, maisha ya mtandao bwana ni jao sana. Sasa Hamisa Mobetto ana nini kipya? Vyote vilikuwepo na vitaendelea kuwepo. Kisa anaposti yupo mahotelini basi. Anasema watu mna hamsha hamsha.
Kwamba bwana hakuna kipi ambacho Hamisa anakifanya, vyote ambavyo anavifanya vilikuwepo na vitaendelea kuwepo. Anasema kisa tu anaposti akiwa hotelini basi ndo watu mnamwamshia amshia. Haya bwana. Akaja akasema pia kwamba kile kipindi walichomzalilisha na klipu za uganga ndo pale pale akasimama kwenye ustaa, akasimama kwenye mstari hadi leo amepita malengo aliyoyataka. Mashallah. Unaona bwana kwamba tokea kipindi kile zimevujishwa clip akizungumza na mganga wake wa kienyeji, anamwambia nataka niolewe, Simba nijengee nyumba, Baba Dylan anijengee nyumba, aninunulie magari, anipende mimi kuliko mwanamke yeyote, anioe, aniweke ndani, fanyie vitu vingi na nini. Unaona bwana. So hapa anasema kuanzia pale ndo ambapo Hamisa Mobetto alipowaka. Unaona bwana. So yeah. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba sasa kila mtu si ana kazini kwake. Sasa unataka wafuatane, nani atafanya kazi zingine kama wote tutakuwa walimu. Huyu akaja akasema kwanza, anasemaje huyo? Okay. Watu wanaandika matusi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ziara ya Wema Sepetu na wenzake, hasa Wema Sepetu, unaona timu Hamisa imewauma sana. Anasema kwamba tuoneshe Hamisa Mobetto akiwa nje ya nchi, akiwa hata na mfanyakazi wa ubalozi tu. Anasema kwamba sana sana Yaga yuko na wapopo tu. Haya bwana.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.